Shuhudia yule.
Acha huo.
Ai, bishana sasa.
Kwamba
Simba kava kabisa kapigwa risasi ya kichwa chwa. Na mbonyeza.
Kinyozi.
Nakwambiaje, kama kuna mshambuliaji wa kumuogopa kwenye Yanga Afrika hii ya msimu huu ni Chaki Ibrahim Toure. Nitakupa sababu tatu cha gari pale zikapigwa matangazo ya viroba si vya mahindi si vya nini. Vya hata kwenye za Simba vipo. Ah, vya bongo. Sasa wanapata nini? Yule Diarra alivyokale goli la pili kama anavyoshaga ni la harusi la. Kaka hivyo Diarra. Anaona mali. Yaani pia unaona
Kwa serious hata jezi ya kubadilisha. Warudi lile lile.
wamepiga pasi kama 10 hatujagusa mpira. Kushinda hii ngumu. Tukipata pacha pate shukuru Mungu. Kwa hiyo ndio ya kwanza nitaiona msimu huu. Kama kuna timu inaweza kupata mafanikio wakati viongozi wake hawaelewani, hii ndio itakuwa timu ya kwanza Afrika.
Kila mmoja anampa kataa.
Mwenyekiti wa stesheni
Amekataa. Kwamba pale hamna kitu.
ile siku aliyoanguza ananipiga mwanangu. Yule pale aliteleza ukasukuma, ngamba angalia vizuri marudi nilikuwa najaribu. Mnyama aje serious namfunga.
Aje serious yani.
Namfunga Simba.
Ndio.
Nakwambia ana kazi kubwa kunizuia pale New Amaan Complex. Pale New Amaan Complex Zanzibar. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanya dua basi, sema na kwa dua yako wewe.
Na kwa dua yako hiyo.
Wewe niombe dua.
Unasema ya kwamba Wamakonde maarufu ni hawa. Wewe umeshuka kutoka nafasi ya pili umeenda nafasi ya tatu.
Wawili. Haya jamaa amenishusha. Hawa na watu. Kwa tamasha lilikuwa zuri lakini mwisho wa siku na sisi tuliangalia tamasha tulivyofanya, tuliangalia tukusanye tu fedha Chagamba.
Wamelitia mchanga. Kwa nini?
Tukutaka tukushindana shindana kwenye mambo ya bunifu na nini. Alianza kaanza.
Jana Makawila, kama umezikodisha kamera za Azam, lakini nikukumbushe tu ya kwamba Makawila tulikuona Simba Day, tumekuona pia na Yanga Day. Kwanza kwema, fujo kama zile zile za pale.
Kwema. Za nini sasa?
Zile zile za wanafanya juzi na jana.
Ah, simekaangwa, ushakaangwa na kwa fujo.
Wamekaangwa.
Ushakaangwa na fujo inatoka.
Kwema, lakini Simba Day umeiona?
Namshukuru Mungu kumekucha. Simba Day nimeiona, nishuhudia na nilikuwepo pale kwa ajili ya kuangalia na kupata burudani. Unajua Chagamba, hizi ni burudani ambazo kama vile ndugu yangu mara moja alisemaga, unajua unatakiwa ufurahi lakini usiwaambie watu kinachokupa furaha ni nini. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufurahi unafurahi mpaka mwisho.
Ndio.
Usivuke tu mipaka ile ambayo Mungu ameiweka na sheria za nchi yetu ambayo imewekwa. Sisi tulikwenda kufurahi na nashukuru familia ya Finest Online kokote pale walipo. Basi haya hayakuwa tu nguvu ya Makawila peke yake, bali ni nguvu ya wanafamilia wote. Kwa hiyo tuwashukuru na familia. Nilienda kuiona Simba Day na jana nikaenda kuiona wiki ya Mwananchi.
Kilichokufurahisha zaidi kwenye Simba Day ni kipi?
Kwanza ni mpangilio wa show Chagamba. Show ilikwenda vizuri na hata Ahmed Ally alifanya kazi nzuri sana. Alitafuta kitu ambacho hakija kufanyika kwenye Simba Day nyingine zote. Kubuni katia kidogo mnyama na ukiweka mnyama maana yake unaitambulisha Simba. Kwa hiyo alitumia ubunifu wa kuitambulisha timu yake kwenye kuelekea pale kwenye jukwaa. Kwa hiyo nimpongeza Ahmed Ally, amekuwa ni mtu mwenye ubunifu sana. Anajitahidi kujaribu kuwapa watu kile kitu ambacho kitafanya furahi kabla ya mchezo.
Tena nimekumbuka. Wewe kila siku unasema ya kwamba Wamakonde maarufu ni hawa. Wewe umeshuka kutoka nafasi ya pili umeenda nafasi ya tatu.
Wawili. Haya jamaa amenishusha. Baada ya ile tamasha kuingia na wanyama, amenishusha.
Ndio. Wewe unaingiaje na Simba vile?
Kwa sababu pale uje kama hajazonza katoka matende uje.
Umeona hiyo?
Wale hata kama kwa wamefungiwa, unaweza kuambiwa ule amefungiwa ukashindwa kula.
Bado ni Simba wale.
Simba ni Simba tu kaka.
Simba ni Simba tu.
Simba tu. Yaani hata kama hata kwa na madegerege.
Haila. Kwa hiyo Makonde hawajua kubuni.
Simba akiwa kafa, wewe mshike.
Akiwa hapo ndo kashakufa hiyo.
Sipolini umeenda kafa kabisa, unaona povu wewe amini. Unaweza kusema labda apiga chafya tu. Simba azeleka.
Azale kaita wawili.
Anaunguruma hata kifa kimbonyeza anaunguruma. Nisha kumshuhudia yule.
Acha huo.
Ai, bishana sasa.
Kwamba
Simba kafa kabisa kapigwa risasi ya kichwa chwa. Na mbonyeza.
Makawila kamba za asubuhi hizo.
Wewe unasema kamba, wewe muulize mtu wote. Simba siku akiamua kusema Simba dume anasema kwenye msitu. Tembo atafuta mti akaegemee kwanza.
Akaegemee.
Sasa sauti ya tembo si kama cha mwanangu. Mwili mkubwa tembo akina kilia.
Sauti ndogo.
Kwa tuwapongeze, napongeza Ahmed Ally amefanya vizuri sana na tamasha limekwenda vizuri, hata na muda umekuwa vizuri, lakini mwisho wa siku ukaja ule wivu wa kizungu.
Upi huo?
Sio kufungwa. Kwa kizungu sasa kama mwenzie katoa tego kwenye tenga hivi boda boda, anajua ana enjoy ile pepo. Kumbe anashindwa kurudi naye anatoa. Tamasha yenyewe lote nenda linaoza tu.
Wanatoa wote. We.
Yaani Chagamba matamasha. Wewe ukiandaa tamasha lote la mpira, kama chakula kidogo cha mashabiki, mwisho anataka kufungwa tu. Kitaliwa hiyo na kitabaki. Yaani tamasha lote lile linakuja kuharibiwa na tukio la mwisho.
Ndio.
Hao wafanye mpango, wanaongea nazo hizi timu.
Wewe jana kuna sehemu tumeenda sisi. Tena ukapiga picha yule kiongozi akasema kwamba kazi ya kumsindikiza kiongozi wa Kenya Polisi baada ya kutupa furaha wana Yanga nimemaliza.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Leo vipi?
Wale ambao walivyokuwa wanafanya yale mazoezi tu, kwanza kuna mwamba mmoja anaomba akadondosha putulu na kwenye mfuko na ai. Mbona watu wagumu hivi? Na kocha anataka kujaribu watu leo kuangalia wachezaji wake wote. Kwa sababu zile mechi unajua zile hatuchezi kiufundi. Yaani unajua basi Baka hawezi kucheza kiufundi. Wala Manqoba sio anataka nani?
Wewe bado jina ulijui?
Ile mpaka pa tangawizi.
Wenzako wamemtaja jana.
Mpaka pa tangawizi. Kama jana kamtaja mara mbili tu sauti kaanza kukauka.
We.
Kama siala jina ilivyokuwa gumu. Hawezi kucheza kiufundi. Yaani lazima yeye aangalie squad selection yake yote ya msimu. Wachezaji ili apate wachezaji 11 wa kwanza na 18 wa kuwatumia kwenye mechi. Sume. Kwa hiyo wenzetu walivyokuja wale wamekuja kucheza kiufundi. Kuanzia mechi inavyoanza mpaka inavyoisha. Sasa hapo unasemaje? Na watu wenyewe unaona mtu anagonga anaenda mita 4. Kata alipita jana kana gora na chuma kimoja rafiki yangu ile kaenda kukaa kule ilipita akasema bana kasema bana hako Champions League kweli ya.
Wapo.
He, nikaja kwambia bana hai. Kule Kongo mwaka jana ndio amefanya vizuri mno. Yaani bora kukutana Mazembe kuliko hao mtu ananiambia.
Nafasi ya pili.
Akasema hii bana kuna mtu mmoja na rasta rafiki yangu muda wote naomba anapiga chafya tu. Mali zinapiga makofi tu. He? Alafu kuna ile sentafa pande wa kulia kwa baba anataka mali muda wote. He? Boka kwa hapa na mbele ananiletea hapa hapa letee. Mimi napita hapa hapa.
Yaani eti hapa
Kuna mmoja akapiga Shabalala naambiwa Shabalala kacha kama mita 4. Nimepigwa mawe yule mtu kama kamfunga kamba Shabalala anamvuta nyuma anaenda mbele. Na watu. Kwa tamasha lilikuwa zuri lakini mwisho wa siku na sisi tuliangalia tamasha tulivyofanya, tuliangalia tukusanye tu fedha Chagamba.
wametia mchanga. Kwa nini?
Tukutaka tukushindana shindana kwenye mambo ya bunifu na nini. Alianza kaanza tu. Kwa Simba kutaka kushindana sana na kufiliswa yaani yote na chakula. Vipi? Sisi tulikuwa na
Ngoja nikusanye fedha, tamasha liishe.
jana umesikia jana baada ya tukio la juzi kuna kiongozi wa Yanga aliongea.
Hapana.
Kwa sababu ile juzi ile bamba mlaka kabla tu dakika 10. Kabla maliza hajaanza kwanza dakika 10 kwanza na summarize tu.
Kazungumza.
Baada hapo ndo akaanza kusema hela ziko BOT. Hela ziko BOT tumeleta Dumbia.
Pesa ziko benki.
Unataka kuwauzi mashabiki wa kutukana bila sababu.
Ndio.
Hela ziko BOT umeleta Dumbia.
Kwani Faisal hauzi kweli?
Fai kwa Chamanzi pale.
Na anauzwa.
Na hata amesema lete mzigo uchukue. Hapo bora waambie watu hawana fedha.
Shasha bana amekupita umesema hela hauna.
Pesa iko BOT.
Au
Baada ya pale zikapigwa matangazo ya viroba si vya mahindi si vya nini. Viatu kwenye za Simba vipo. Vya bongo. Sasa wanapata nini?
zimebandikwa pale zote ziko angani zi.
Zinaning'inia juu tena hewani. Alafu watu mashabiki wa Simba mwanzo mwanzo sijawaka. Pale si ndio shamla shamla za tamasha. Wanashangilia tangazo ambalo hata kwenye jezi alimo. Walipofungwa sasa ndio akili zikarudia.
Yale alikuwa nini yale?
Jamani kwani matangazo yale kwenye Simba yamo au? Akasema he. Makele ile hakuna tukio aliharibu yule kama kusema pesa ziko benki.
Hapo tu.
He, shabiki wa mpira pesa ziko benki. Hizo ni za kwako na metri hizo. Hizo zinamhusu nini? Shabiki ataka umwage hela.
Pesa anaona kwa mchezaji.
Mimi jana nimefungwa. Umesikia kuna mchezaji nimemlalamikia hapa. Nimemwona mwanzani.
Wamesema yule nani?
Zokwani. Yule Shah.
Wamesema kwamba alikuwa kinyozi.
Bana nakwambiaje? Kama kuna mshambuliaji wa kumuogopa kwenye Yanga Afrika hii ya msimu huu ni Chaki Ibrahim Toure. Nitakupa sababu tatu cha Gamba.
Ya kwanza.
Kwanza ana spidi kuliko mchezaji mwingine yote pale mbele.
Sawa.
Kama mlizingatia hilo, ni mshambuliaji ambaye anafika kwenye matukio kwenye muda husika. Chagamba kuna starehe msimu huu.
Ne.
Ukitaka kuona starehe kubwa ambayo tunakwenda kuipata msimu huu, fukuta kwanza, futa ubao kwanza, achana na matokeo ya jana. Ukienda na matokeo, kuna mtu kakataa maiki kama mpira Tanzania. Yaani mechi anacheza wachezaji 30 bado unakataa maiki kuhojiwa kwamba umefungwa. Kama kuna watu wanaumia juu ya hizi timu.
Sasa kwani uongo?
Hizi timu sio timu za mpira wa miguu hiyo, kuna baadhi ya watu.
Ni za nini? Dini za watu hizi.
Hivi ni kama vitalu kuna peponi. Ha? Watu wamezimia ujue.
Amekataa. Wamezima kibao afuta kutoka juzi ile.
Viongozi wa Simba na Yanga na kazi kubwa kweli kweli.
Na sio ndogo.
Kazi ya kuongoza watu wasiojua mpira namna hii ni ngumu. Bana, yani mtu kwa ni maana akasema nao kwa mashabiki wakakasirikia hapo.
Mbona kama Manqoba anaambia watu kama mtacheza vizuri dhidi ya Simba? Maana yake ni kwamba jana hamjacheza vizuri.
Sasa utachezaje vizuri Chagamba? Huwezi kucheza vizuri kama hujatengeneza timu kiufundi. Yaani wewe huwezi kubadilisha wachezaji kama hivyo ukacheza vizuri huwezi.
Alafu
Atakwenda kuchagua wachezaji 18 pale New Amaan Complex Zanzibar. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanya dua basi, sema na kwa dua yako.
na kwa dua yako hiyo.
Wewe niombe dua. Nitakwenda Amaan Complex kumshuhudia Chaki Ibrahim Toure. Na nakuhakikishia Chagamba kwenye meza hii nakwenda kumfunga Simba tarehe 12. Nimemuona mnyama pamoja na alivyokuwa anajaribu na mimi nilikuwa najaribu. Mnyama aje serious namfunga.
Aje serious yani.
Namfunga Simba.
Ndio.
Nakwambia ana kazi kubwa kunizuia pale New Amaan Complex.
Ndio.
Nimeiona safu ya ushambuliaji wa Yanga. Nimeiangalia kwa jicho la tatu Chagamba. Atafungwa magoli mengi sana msimu huu.
We.
Kabisa Chagamba. Tunakwenda kustarehe kwenye NBC.
Na tunakwenda kustarehe kwenye Champions League Chagamba msimu huu.
Kutoka Champions League.
Nimemuona Kagwanda, nimemuona Chagamba, una cha kunidanganya.
Ndio.
Chakida Mtule nimemuona. Zokwane nimemuona Chagamba kwa jicho langu.
Ndio.
Shashamani nimemuona.
Ndio.
Kuna kazi pale mbele msimu huu. Saa hizi nikupa wewe kazi ya kuchagua mshambuliaji kiongozi wa Yanga, hujui anze nani.
Shashamani.
Lakini kwa wenzetu
Anaanza Dumbia.
wewe ukifanya hivi tu wenyewe anaelewa.
Ndio nini maana yake hivi?
Simari ligonga hapa kwenye shavu. Katoka pale meno mawili amelegea mpira kazi mpaka mwenyekiti kakataa, anasema huyu hapana. Sio mimi tu. Kwa nini mimi?
Mwenyekiti gani kakataa?
Mimi kuna wakati nazungumza na jamii ya wapenda mpira wote.
Mwenyekiti nani kakataa?
Mwenyekiti wa station
Amekataa. Kwamba pale hamna kitu.
ile siku aliyoanguza ananipiga mwanangu. Yule pale aliteleza ukasukuma, ngamba angalia vizuri marudio. Mwenyewe tu yule beki ana.
Ndio move ile. Ile ndio move.
Hapo sasa ile siku asemaje, wakamtengeza mazingira kwamba mshambuliaji juu kichwani uko vizuri. Ukishasikia hivyo tu kuwa na wasiwasi.
Yaani kwa nini umeweza kumsema kichwani yani? Ndio kwaje?
Kwani Meddie Kagere alikuwa apigi kichwa mguuni.
Alikuwa anapiga. Lakini Mchenga pia alikuwa juu.
Kwa hiyo mchezaji huyu yeye hapa tu. Kichwa chenyewe ndio hapa. Subiri tuone. Na haya ya kusema mimi hakuna cha kuhamisha. Kuna mtu ndiye anakuhamisha. Ah, yeye tamasha la juzi kuna vibomu vingi sana.
Sasa yule mtu anayekwamisha nani?
Mimi sijui.
Na pale alikuwa wote.
Hebu nisikilize. Hivi Chagamba, saa hizi GSM anasemaje? Pesa nayo nimeshaiweka kwenye account. Nasubiri viongozi wa Yanga tu. He?
Tena.
Wewe nani sasa kwenye timu?
Wewe sio kiongozi yani.
Maana mwenyekiti rasmi ni wa bodi ndio wewe.
Hauna mamlaka.
Wewe ndio umechagua mtu mwingine kuja kukaa pale. Simba Sports Club ukiwaambia saa hizi wamchague huyu umekaa hawezi kukubali. Lakini kwa heshima yako wewe ndio amekubali huyu akae. Sasa wewe ukiambia nasubiri viongozi wa Simba waidhinishe. Viongozi wa Simba wapi tena? Sasa mimi naamini kwenye mioyo ya wana Simba wanaamini Mohamed Dewji ndio mwenyekiti wa bodi wa mwisho, ndio mtu wa mwisho kwenye bodi.
Watu wote wako chini yako. Ndio mtu wa mwisho.
Na uhalisia unatakiwa uwe hivyo. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi eti Magoli awe na kauli juu zaidi ya Mo. Wana Simba wanamwamini Magoli, wana Simba wanamwamini Mohamed Dewji. Hata ungekuwa wewe Chagamba unaenda kuwekwa pale Mohamed Dewji, wana Simba asingeongea kitu chochote kwa muda huu. Wangesubiri matendo kwa sababu wanaamini huyu ni mtu wako wewe. Sasa leo ukija kuambia kuna kitu unasubiri wale wakiamue ndio wewe utende. Ni nani sasa amue?
Hapo.
Yaani Magoli amue jambo ambalo Mo analisubiri ndani ya Simba. Engineer Hersi alisubiri, yani GSM alisubiri jambo la kuliamua ambalo engineer ndio mtu wa kwanza kuliamua. Yeye anasema anasubiri. Sijui, mimi sijui.
Ligi ianze. Ligi ianze.
Sijui kama kuna timu inapata mafanikio inakuwa hivi. Sijui mimi binafsi. Mimi sijui. Nitakuwa hii ndo ya kwanza nitaiona msimu huu. Kama kuna timu inaweza kupata mafanikio wakati viongozi wake hawaelewani, hii ndio itakuwa timu ya kwanza Afrika.
Kila mmoja anampa mwenzake.
Nakwambiaje Chagamba, wanakwenda kubuza tena mkia kwenye makundi msimu huu. Kama hata kaa chini. Mimi naamini haya yote tunasaidiana kwa sababu football kuna jamaa zetu. Wewe unafuatana na miraji mara moja na kwa natembea kama kwa kienyeji bwana, mtoto kwa watu. Hajiamini. Hii sometimes unakuwa unajisikia huruma. Unamsikia mzee Masato anazungumza mpaka mashavu anavimba kama anakula mirungi hivi. Sasa hii ni hatari. Sio muda wote watoto kama povu wataua watu.
Wataua watu.
Msimu wa sita huu Yanga ametulia na kuna kiongozi mmoja alizungumza jana zaidi ya afisa habari. Wameacha vijana wamefanya shughuli tayari Yanga Afrika kwa Zanzibar anafanya kazi Chagamba kiakili. Kama ukiangalia ile benchi la ufundi la Yanga pale, wale viongozi wanavyomulikwa pale, wala akili haiko pale. Akili shahama pale. Hakuna hata kiongozi aliongea. Ile sio hivi hivi. Yanga hii tukibusi na Kalumanzira. Ah, aje mnyama muda wote.
Kalumanzira ndo mchezaji mpya.
Ah, sasa lazima hiyo. Vipi?
Jezi namba 6 hiyo.
Ah, lazima hiyo. Unaweza kushangaa shauri kama kafunga miguu.
Ngoja.
Lazima hiyo.
Ngoja. Kalumanzira ndo jezi namba 6 au nani?
Hiyo ilikuwa promo. Hapo sasa angalia. Hivi Yanga wajanja sana. Ile namba 6 ile imeenda kwa promo mpaka naenda kumaliza tamasha. Kuna mtu ananiambiaje, wewe namba 6 nani? Kwani nikamwambia wewe kuna mtu kasema namba 6 mchezaji. Na mimi nikamcholea chini. Nikamwambia hii hapa. Si namba au? Wewe unaona Yanga na wachezaji 12 wa kigeni.
Mlisema mnatambulisha mchezaji mkubwa jana.
Na ngoja nisikilize basi sasa. Surprise hajasema mchezaji.
Ndo mchezaji mkubwa alisema mchezaji.
Hakuna hata kiongozi mmoja anasema tunatambulisha mchezaji. Wamesema kuna surprise nyingine.
Ally Kamwe wakati
Sasa surprise ni ipi sasa? Ally Kamwe kushika mic ndio namba 6.
sio kweli. Ally Kamwe alizungumza juzi akasema hivi, watu wanataka tufungiwe ili tusimtangaze huyo wa Jumapili.
Sasa atakuja.
Mchezaji wa Jumapili tusimtangaze.
Wengine wasingekuja ndio.
Mwenzako na solo kwanza jana kauliza, wewe sita ndo nani?
Wengine wasingekuja bila hivyo.
Yaani mpaka mbustiwe yani.
Kwa sababu pale ujue nne pale moja Mkapa watu 4.
Kwamba
Kiingilio cha pale cha mmoja Mkapa watu 4. Wewe si unaona kamera ilivyokuwa inamulikwa ile.
Mkapa watu wanne.
Kama niko peke yangu vile. Kila nikiangalia pembeni kushoto kulia namuona mtu na maanza kapa kilenji, nikigeuka naambia mtu bado discover yangu uko hapa. Na huko na jamaa tushafungwa na foleni. Mimi peke yangu tunaenda kupanda tuktuk. Pagumu pale.
Tuktuk umetembea kwa mguu wewe.
Ah, tuktuk kwa mguu unafika pale. Kwa mguu shakaango una vipi? Mbali. Yaani tuko la mpira hiyo itakavyokuwa. Chezeni tena visoda lakini mkifungwa Kama kuna kiubongo cha hasira kinakuja.
Aya, sasa si ndio tukio linaisha vibaya, ni bora mngefungwa kabla ya tukio lenyewe.
Matamasha mashabiki na usifurahini, msisubiri mechi. Nyinyi msisubiri mechi.
Inaweza katokea lolote.
Baada ya juzi Simba kukaangwa. Kwa kiongozi wa Simba kapiga simu na Kongo. Kwa sababu juzi rangi ya jezi hiyo mchongo ile. Na jana kama mfuatilia rangi ya jezi mchongo vipi imetengenezwa.
Ndio, yani mlikuwa mnapishana yani. Hii njano ya jana nyekundu.
Ndio amekuja leo Kongo ile kipindi cha pili nakwambia tu muda wote wanaita kamari.
Alafu alivyokuwa serious hata jezi hakubadilisha. Warudi vile vile.
Wamepiga pasi kama 10 hatujagusa mpira. Kushinda hii ngumu. Tukipata pacha pate shukuru Mungu. Wala alijiandaa. Kwa hiyo toka wote Chagamba matamasha yamekwisha na kilichobakia sasa hivi ni kujipanga kwa ajili ya mchezo wa Jumatano ambao tutakwenda kupiga. Ni kesho kutwa Chagamba, sio mbali.
Umeiona lakini penalti inavyopigwa na Shashaman
Sasa ule sio mtu wa kumaliza kwenye vitu hivyo. Unajua Chagamba Shalulile hana habari yote mpya atakayozungumza yeye kwenye mpira. Shalulile hana kitu chochote kwenye Afrika atakazungumza kwenye mpira ambacho yeye hajakifanya. Kila kitu anajua yeye kwenye mpira Afrika akifanya. Hapa anakuja kufanya mwendelezo. Yaani Yanga anachokifanya chochote kwenye mpira itakuwa ni mwendelezo.
kwa kile ambacho kile siku zote anakifanya.
Kwa sababu Chagamba Shalulile kashaiongoza Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua bingwa Africa Football League. Yeye akiwa ndo mchezaji kiongozi wa timu wakati huo. Ndo mchezaji bora wa timu. Sasa kama una uwezo kwa mchezaji bora wa timu wa Mamelodi Sundowns, utakuja kufanya kitu kipi Yanga?
Hamna.
Maana unazungumza timu za daraja la juu Afrika.
Labda viwanja tu vibadilike
Ameshafanya kila kitu. Labda yeye tutakwenda kumwangalia sasa kwenye viwanja vyenye tope na wachezaji. Labda, lakini vitu vingine mimi siamini.
na majina ya wapinzani anaowafunga.
Anawafunga, lakini ukiniambia Shalulile ni shangaa sababu Shalulile kashapiga penalti, kipa lala kakaa kama vile vile tu kama msimu. Vile ni bora yule kaangalia mpira ulikoenda.
Amesimama.
Yule kipa lala angalia huku mpira umeenda huku. Mpaka macho akashindwa kufuata mpira.
Tofauti. We.
Si bora yule jana kiuno kafanya hivi. Kashegua. Kwa hiyo unavyomzungumza Shashaman Chagamba anazungumza.
Katafuta kidogo.
Ndio maana mwenyekiti kumtaja Shashaman anafuta uso. Anafikiria ni ndoto au kweli yuko Tanzania. Kweli yupo na yuko Yanga na atacheza tarehe 12. Na usajili wote tunafanya mabilioni. Kule Afrika la sio malengo.
Kwamba
Sio malengo namba moja kule Afrika. Malengo ya kwanza ni kumkanga mnyama.
Basi
Tumfiligize tu ndio kama Bimbilisa.
ndo maisha yetu kwanza.
Tufanye tumfiligize tu. Sio tutafanya kama yule mdudu anasukumaga kinyume nyume mzigo yule.
Hii anasukuma mzigo wenyewe.
Wao sema kama mzigo baya, tutasukuma kinyume nyume mzigo siku na sisi. Tutakuwa kabilingisa wale. Tarehe 12 hiyo.
Pale ni Amani Stadium hiyo.
Sio mchezo Chagamba.
Hatari hiyo.
Sio mchezo.
Hii
Kama na jezi yako ivae kabisa unaweza kuifungia mvunguni.
vaa mapema kesho.
Tunakwenda kumpiga kipigo kikubwa sana mnyama siku hiyo. Ndio maandalizi yetu. Pengine itokee tu. Kadari za Allah zitokee.
Tatizo lako sasa huwa ukifungwa Makawila.
Au ukifungwa lazima ukubali. Sasa unakataa ukifungwa.
Yaani wewe ukifungwa cha kwanza unakataa kufanya interview station. Nifuate Temeke mimi najisikia vibaya. Wewe waga unaumwa ukifungwa tu.
Joto, joto.
Joto kwamba hapa pana joto.
Hiyo joto na kwa jingi. Sasa hizi.
Kumbe.
Jana nyama kama tungemkanga yule mkongo hapa ningeona niko mwenyewe. Sasa hizi shavua shati.
Wote usije kuwepo bye.
Kafanya manusura yale. Mungu anashani zake. Mama Siala.
Ila zile goli za Wakongo.
Ile paka akachukua nne ile mkongo.
Zile goli
Ile moja rafiki yangu yule Diala alivyokale goli la pili kama anavyoshaga ni la harusi la. Kaka hivyo Diala. Anaona mali. Yaani pia unaona unapita taratibu lakini uendi.
kama umefungwa hivi.
Alafu yule mtu anaambiwa na miaka 20.
Yule aliyefunga ile goli.
Goli la kwanza alipiga goli kamba ya kwanza mtoto wa miaka 20 yule.
Hivi wale huwa muwaoni hao.
Sasa wewe hujaelewa shida ni nini ujue? Wale ukishasikia mchezaji bora anacheza Kongo. Kongo yeye amejokeza sana kwenye academy. Kwa hiyo kuna materials zinaenda Ufaransa, kuna materials zinakwenda Spain, kuna materials zinakwenda Ulaya za Mashariki hapo. Alafu kuna materials nyingine zile zinakuwepo pale, labda zilichelewa kukliki, umri ulikuwa ushakwenda, ndio zinabakia pale.
Ndio zinaletwa kwetu.
Kwa hiyo Wakongo kwamba Wakongo wanaweza kutoa wachezaji bora kwenye nchi yao bila kwenda nchi nyingine yote na kana timu bora Afrika. Sisi hatuna, sisi mpaka usakanye. Sasa huwezi kwenda kusakanya Kongo tu. Na msimu huu unajua makocha yenyewe hajatokea huko.
Wametokea bondeni, wanaangalia nyumbani kwanza.
Lakini kama kocha Mkongo anachungulia na wanakutana nao wale. Lakini pia sio wanyonge wale jamaa, huyo kuna mtu kati ya hela pale. Taarifa zangu nipata taarifa kwamba watu kuna mtu wa madini kawekeza. Huyo mtu akili zake zinafanana fanana Moise Katumbi ujue.
Yaani
Kwa hiyo hapa ndo kaanza ujue.
ndio ameanza kuwekeza.
Baada ya kutafuta hii list tunayoiona makani sasa ataiangalia timu msimu Champions League inafanya nini, ndio ataanza kwenda kusakanya kwenye nchi nyingine kwenda kubuti sasa. Kwanza wanafanyaga ujue. Kwanza anabisha kina Karaba kwanza. Baadaye sasa ndo anakwenda kusakanya. Utasikia kwa Namibia kwa wapi wanaita watu. Kwa hiyo ile timu kwa taarifa nilizopata ndio moja kati ya timu ambazo ni tishio kwenye klabu bingwa Afrika ambazo zinatokea kwenye ukanda ule.
Maliza sasa.
Kuna cha kumaliza kaka. Nasubiri Simba Zanzibar tu. Kila mionga na miongo yake.
Niko
Halo wazoea kuwafunga sana ndio wanisubiria. Na nitawafunga siku hiyo.
bora hata kama mbona wafungaga sana.
Si ndio naweza kwa sababu haya wewe umesikia uongozi wao yuzi unavyozungumza.
Ndio.
Na timu ndio ile umeiona. Haya, ilete Yanga. Na uongozi wa Hersi ulivyotulia kama maji kwenye mtungi unasemaje?
Mbona kama anajulikana anayebeba ngao tayari.
Ile iliyoibiwa ndio tunakuja kuunga na hii.
Mnajazia hapa.
Na sisi hakuna starehe kubwa kwenye mpira duniani kama kumuona Simba anakosa furaha.
Ndio. Basi.
Basi Mamelodi achukue, Mazembe achukue, na achukue na tufunge.
Ndio maisha yenu.
Linapokuja swala la Simba kuona Simba anatembea kichwa chini. Simba muda wote. Jana kuna muda tukageuka tukaona nikaona kila mtu anafukuza ndege shambani.
Yaani ilikuwa mkawa makocha wote.
Kufika dakika 70 kila mtu anafukuza ndege.
Mkawa makocha.
Na ile huru upande wa huku kulikuwa kuna kiza. Muda wote kamera inakuja VIP huku.
Kwa sababu kule kuna kiza kule. Unaona kule kule.
Basi ile mtu anaambia Makawila timu image tunashinda. Mimi ndio shauri lile.
Unaniuliza mimi mechi ile pale.
Sisi tunaangalia wote hapa. Hii mechi itaisha ngapi ngapi?
Yaani wewe huoni pale.
Na vichwa vya share haya hapa. Na tukivaa vya tambi tambi vyote.
Wewe uamini unachokiona.
Sasa jamani, si tunaona mpira, tunaona. Sisi tunaongoza goli 2-1, kufunga kushinda, subiri mechi ishe. Zivyo ukawa dakika 5 unasema mechi ishaisha, kama ndugu yangu sisi tumeongeza 5.
Ile pressure inakuwa pressure.
Kwa hiyo wadau niwashukuru sana na nishukuru watu walitika jana Chagamba, uwanja ulijaa, tuliwaunga mkono viongozi wetu.
Ndio.
Tamasha ni yetu na sisi tunapaswa kwenda kushangilia, kwa tulikwenda tulishangilia, na mimi sina haja ya kujieleza kwa sababu nashukuru cameraman Azam TV anipeleka sana duniani juzi na jana Chagamba. Sasa Afrika amemtambua Vasco da Gama ni nani. Maana kwa alikuwa na bana bana, nikasema Uchagamba na kiota chake, acha niende nikanani hapa. Nikamuonesha kama Vasco da Gama ni nani. Shoti zikapigwa nyingi sana pale Chagamba jana.
Ah, wewe umetukana mamba sasa. Au hii kama kutukana mamba au tunasemaje ila hujavuka ila umeshatukana mamba.
Ishafika kisiwani.
Uniwezi wewe mamba. Utanifanya nini?
Hapana. Finance ni kitu kikubwa mno.
Haya, ondoka kama Zemanga Soze.
Sio
Yule alikuwa anapiga dari, anapiga kanzu ndo anatembea. Zemanga Soze.
timu zetu zinasajili. Lakini ukizungumza soka Afrika na paja alivyo na wenzetu,
Unaona tunaigiza.
tuendelee na mpira wetu kivyetu vyetu. Ubingwa Afrika basi uone. Maana ubingwa Afrika ujue uwe nao. Uwe na timu ya mara mbili ya jamaa.
Wale wa jana wale.
Sasa wewe jitafakari mwenyewe, unayo?
Jiongeze. Niteshe mechi.